Wengi walisubiri na wanamichezo, ni taarifa nzuri sana kwa wale wanaofuatilia soka nchini Tanzania mara tu baada ya kushuhudia makubwa ambayo yanafanywa na vilabu vyetu viwili nchini Tanzania, Simba Sports Club dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Ni makundi yamepangwa pia mara tu baada ya kushuhudia baadhi ya michezo. Unapozungumzia kwa upande wa Yanga, wamecheza michezo miwili tofauti dhidi ya El Merreikh na wakipata ushindi, na maanisha ushindi wenyewe ni kuwafanya mpaka wafuzu hatua ya makundi, sio jambo la kitoto na sio jambo la kubeza pia. Lakini unapozungumzia upande wa Simba Sports Club, wana Runyas na wenyewe pia mara tu baada ya kupata matokeo home and away, yani nyumbani na ugenini, kumchapa Power Dynamo, ni moja kati ya timu ambayo wengi waliamini kwamba Simba lazima atafuzu kutokana na kucheza naye kwenye Simba Day, kilele cha mnyama, pia pale dimba la DS Stadio Benjamin William Mkapa, na ilionekana kwamba huenda Simba akapata nafasi nzuri kabisa, sababu ni moja kati ya mchezo ambao kocha Robertinho Oliveira alitumia uzoefu mkubwa sana na uzoefu wake kama professional alionayo kwa ajili ya kuwasoma wapinzani kuanzia benchi la ufundi na wachezaji, ile first 11 ambayo inakuwa imeandaliwa. Kwa hiyo Power Dynamo ni mara moja kati ya timu ambayo imechangia kwa kiasi kikubwa, ama na wenyewe pia wameonyesha ushindani wa hali ya juu, sababu ilikuwa sio timu ya kubeza pia. Unapozungumzia makundi hayo ni kama ifuatavyo. Tukizungumzia grupu B pia ni moja kati ya timu nne tu ambazo tutatamani kuona timu mbili ambazo zinasonga kwa hatua nyingine klabu bingwa barani Afrika. Na grupu B yenyewe imeambatanishwa pamoja na Wydad Casablanca kutoka pale nchini Morocco. Ni moja kati ya timu kubwa kabisa, ni moja kati ya timu ambayo ina ushindani mkubwa kwenye soka pale nchini Morocco. Unapozungumzia Simba na Yanga, basi ukienda pale Morocco huwezi ukaacha kuwataja Wydad Casablanca. Na timu namba mbili ni Simba Sports Club kutoka nchini Tanzania. Ni moja kati ya timu ambayo imekuwa ikifanya makubwa kuanzia ligi kuu Tanzania bara, lakini sasa hivi tunazungumzia Champions League, yani klabu bingwa barani Afrika. Na timu ya tatu ni ASEC Mimosas kutoka pale Cote d'Ivoire. Ni moja kati ya timu ambayo inafanya vizuri pia na ina ushindani mkubwa kufika hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika. Basi ni timu ambayo lazima uiheshimu na uirespect kama kauli mbiu ama principle ambazo walimu wengi wa soka nchini Tanzania na duniani wanazitumia, japokuwa mpira wa miguu na matokeo matatu: kushinda, kushinda na kudraw. Lakini timu namba 4 ambayo inakamilisha group B ni timu ya Jwaneng Galaxy FC kutoka pale nchini Botswana, ndio inakamilisha Group B. Ni timu nne tu, tushuhudie mengi makubwa yanaletwa, lakini kwa Watanzania pia wengi wanatamani Simba Sports Club endelee kuonesha makubwa mara tu baada ya klabu bingwa ambayo imepita pia 2022, 2021 tuliona makubwa Simba Sports Club akimchapa Nkana Devils pale dimba la DS Stadio Benjamin William Mkapa. Ni moja kati ya wachezaji ambao walikuwa kwenye timu hiyo na leo hii bado wapo, tunawashuhudia Luis Jose Miquissone, wengi walipenda kumuita Konde Boy, ameshawasili kwenye timu, na wengi sana kina Clatous Chota Chama ni moja kati ya wachezaji ambao wanafanya vizuri pia. Kwa tusubiri tuone group B ndio imekamilishwa namna hiyo. Lakini ukija kwa upande wa group C, basi unazungumzia AS Tunisia kutoka pale nchini Tunisia, Atletico Petros kutoka pale nchini Angola, kuna Al Hilal kutoka pale Sudani na ESS kutoka pale nchini Tunisia. Lakini ukija kwa upande wa Dar es Salaam Africans, ni moja kati ya timu ambayo imetuonyesha makubwa pia chini ya kocha wake pia pamoja na benchi la ufundi. Group D tunazungumzia kuna Al Ahly FC kutoka pale Egypt, ama wengi wanapenda kuita Misri. Lakini ukija kwa timu namba 2 kabisa ni timu kutoka pale nchini Algeria ikienda kwa jina la CR Belouizdad. Ni moja kati ya timu ambayo inafanya vizuri pia. Ukija kwa upande namba 3 kabisa ni hapa nchini Tanzania ni Dar es Salaam Africans, ni moja kati ya timu ambayo inafanya vizuri na kupangwa kwenye makundi kwenye mashindano ya kombe la shirikisho, sio jambo la kubeza. Na timu ya nne kabisa ni Medeama Soka kutoka pale nchini Ghana. Kwa ni moja kati ya timu ambayo kuzungumzia pale nchini Ghana inasumbua sana kwenye ligi yao pia. Kwa tusubiri tuone nini ni nini na kipi kitafanyika. Makocha wote wamejiandaa mpaka timu kufuzu hatua ya makundi, basi timu kikosi chake kipo vizuri. Ukizungumzia Yanga pia raundi hii tumeona wakiwa na performance nzuri sana, maingizo mapya ya wachezaji ma MVP kina Pacome Zouzoua kutoka pale Ivory Coast pia pamoja na wachezaji wengi sana kina Kennedy Musonda, na enzi hizo pia huwezi ukaacha kumtaja kinda kabisa soka ambaye anakipiga pale nchi za nje pia mara tu baada ya kutikisa hapa nchini Tanzania. Sio mwingine ni Fiston Kalala Mayele. Nimeamua kugusia tu hivyo kumhazi pia kwa mashabiki wa Yanga kama itakuwa wanateseka kihivyo. Hii hapa ni Kiswahili TV.